Hello ladies and gentlemen, naitwa Alvin Da Vinci. Mimi ni mmoja kati ya memba wa podcast ya Ni Muda, na leo hii nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha kawaida cha Ni Muda reaction video. Kwenye reaction video hii, kama hujawahi kuziona reaction video za nyuma, karibu sana kwenye page yetu ama wa YouTube channel, ziangalie zote, toa comment yako, like the videos, bila kusahau kuna ule mlango wangu wa kusubscribe pale, gonga kidogo mara moja tu, alafu kengele yetu ukiibonyeza na kuenalia kila muda ambao tunakuwa tuna upload video hizi. Sasa basi, leo hii bila kuwapotezea muda, bila kuwachosha sana, tuna video fupi tu. Kuna kitu kinaitwa feminism. Ni kikundi cha baadhi ya wanawake ambao walipigania kuhusiana na uhuru na haki za wanawake huko Marekani, na ikasambaa sana mpaka karibia dunia nzima sasa hivi, tokea 1800 na kitu huko na kenda. Sasa hawa watu walijitahidi, kulikuwa kuna wave tofauti tofauti za feminism, yani kuna hatua tofauti tofauti za feminism. Kwa kuna wave ya kwanza, ya pili hadi ya nne. Wave ya pili ikaja na vitu vingi, ya tatu ikaja na vitu vingi. Mi wave ya kwanza ndo naiona ilikuwa ni ya kifeminia zaidi, lakini wave zingine kidogo zina ukakasi. Sasa tuangalie kwenye huu ukakasi ambao umeletwa huku sasa. Kabla ya kuenda kuangalia video hii, kwanza naomba niwaambie kwa wale ambao hamjui feminism. Feminism ni group la wanawake ambao wanaamini kwenye femininity, lakini ina agenda of equality. And hiyo equality most of the time iliyokuwa inahitajika kipindi cha mwanzo ambao ndio nzuri, ambao hata mimi I'm advocating for that, I'm a feminist for that, ni equality of opportunity. Kila mtu ana haki ya kupata elimu, kila mtu ana haki ya kufanya kazi na hivyo vingine. Lakini sasa equality ambayo inakuwa portrayed ama inaelezewa kwenye jamii zetu ni ule usawa wa mimi ninaweza nikawa kama mwanaume au nikafanya vile vya mwanaume. Tuongee ukweli, mabibi na mabwana, mimi kama mwanaume siwezi
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
na hicho kitu siwezi kukifanya miaka kenda na huko mbele inayokuja. Lakini wewe kama mwanamke pia huwezi kufanya vitu ambavyo mwanaume anafanya. So tusianze kubishana, bali inabidi tuangalie utofauti wetu na tuinue jamii kwa tofauti tulizokuwa nazo. Sasa video hii inaelezea vijana wa kike, jinsia ya kike, ambao wapo nchini Marekani, na huko Marekani walikuwa wakifanya kazi tokea na miaka labda 14, 15, 20. Sasa wamefika hatua they are fed up. Lakini mimi sijaiangalia sana hii video, ndio maana nimeandaa tuiangalie wote kwa pamoja, tuangalie je, sisi ambao ni Waafrika na tunaangalia sana Western cultures, tunaangalia sana Europe cultures, wanaofanya mambo yao tuige huko first world country, tulete kwenye third world country, dunia yetu ya tatu. Je, hivi ni sahihi? Basi tuende kwenye video moja kwa moja, bila kusahau, kabla hujaenda kwenye video usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Ni Muda, pamoja na kubonyeza like button hapo na kengele ili uweze kujua nyumbani kwa mama jamaa, kabla hujaingia tu wanakuletea zawadi mlangoni. Karibuni sana and enjoy. And by the way, shout out to Dating Right ambaye ameupload hii video kwa ajili ya watu wote kuangalia namna gani young ladies wana push back hii culture ya kulazimishwa au kufanya vitu ambavyo moyo wao hautaki. Sawa, tuangalie.
This might be a little too real, but how do I tell my mother that even though I'm 20 years old, I've been working since I was 14, and I know I had to work. I've always had to work for the things that I want. I never got anything handed to me, but I'm 20 years old. I don't want to work anymore. I don't want to do that shit. I'm putting deodorant on because I'm sweating because I just walked up the stairs because I don't be doing any type of physical exercise. So, I just been laying in my house for like a week. I got fired from my job because I don't want to go. I don't want to show up. I'm yelling in silence because I can't yell. Because if I yell in my house, I get my ass beat. So that's why I can't tell my mama that I don't want to work. Because you got to. You got to get up and go to work, girl. You're 20 years old. You got to go to work. You got to go to school. You got to do everything. I don't want to do that anymore. I don't want to do that anymore. And everybody I tell, they're like, just go apply for more. Shut up. I don't want to work anymore.
I have a question for them old heads. Who the fuck told you all to go fight for our rights to work? Then you all want to tell us how a man's supposed to provide. Shut the fuck up. You all the one got up on that fucking stand and fought for us.
Hate working. Nobody told y'all to do that. Y'all did too much to prove that y'all that girl. It didn't give that. Like, it doesn't give that. You see what we doing? It never gave that. It never gave that.
Come to the realization that I just don't want to work anymore. Like, it doesn't matter the job, the career path, the location. I just don't want to work anymore.
Whoever fought for women to get jobs.
Good, bro. You geeking, bro. I'm good.
Bro.
Bro, get off me. I'm good, bro.
Why?
Are you crying, bro?
No, why did we do that? I am so tired. I want to just put my feet up. Like, I am, oh my god.
If you can't say something nice, don't say nothing at all.
Hey, hamjui kiasi gani I'm holding my, I don't know man, I just don't want to be rude. Sitaki nionekane mtu ambaye I'm like pushing an agenda, but I am feeling bad for these young ladies, I say. Semi uongo, like literally I'm feeling so bad for them. Kwa sababu they didn't had muda, yani hawakupewa nafasi ya wao kuchukua maamuzi ya kwao wao. Achana na maamuzi ndio mabaya ambayo some women wanayafanya siku hizi, lakini kuna wao pia wanahitaji vitu kwa ajili ya maisha yao. I'm sorry that I'm laughing, but I think nitatoa comment yangu mwishoni. This is bad, man.
Can you support my lifestyle, your lifestyle, a family's lifestyle, and give me a better lifestyle than what I can support on my own?
But the thing is, what you're
And do it on your own, on your own salary.
It's a piece of paper. It's bragging rights.
Not a piece of paper.
It's bragging rights at the end of the day.
How many women have degrees and don't want to work?
Right.
That's
Bombastic side eye.
Gotcha, bitch.
Criminal offensive side eye.
I mean, it's not just that. Mimi, oh my days. Inabidi na Tanzania tuanze kukusanya data, eh? For all those ladies, mpaka naongea kilugha. For all those ladies ambao wana degree, PhD, ama PhD, alafu they don't wanna do that. Unajua tukutane mwishoni.
So I feel like now that women have proven that we can work and be just as successful as men, I think we should go back to where women don't have to work, because I don't want to.
What did he say?
Hey, come here. Look at me. Hey, look at me. What'd I say?
I don't want work anymore because I working every day very hard, and I never had money.
Do you all see this trend? Kuna watu mnaingia TikTok.
So everything is expensive.
Like, ingieni TikTok, then see this trend. This is a trend of young ladies, Westerners, most of them.
I don't know. I don't know la chingada porque I never have money.
Wanasema hivyo mnavyoviona, like you can pause if you want.
I never have money in my wallet.
I don't have time to pause na kuanza kuwasomea, but you guys can pause. This is a trend ambayo inaendelea tu huko. And here ipo, lakini because it's third world country, sio vitu vina push sana kivile. Lakini tutaongea kwenye comment, tutaongea kwenye comment. Njoo kwenye comment.
Only love can hurt like this.
Jesus, what's going on? I can never understand what's...
We live in a world where society has managed to brainwash women into thinking that they can now become men. Since they can have a higher income, provide for themselves, pay their own bills, buy their own flowers, they've become delusional enough to think that they can become men or that they are men. To the point that they show no respect to men whatsoever. They're out there being promiscuous, anything for the moolah. They are so busy trying to match a man's masculinity that they are unable to stay in their femininity. Make it make sense.
And just to let you know, we don't need y'all. We want y'all, but we don't need y'all.
You know you can't afford to go out, right? You know you can't afford to buy any designer clothes. You know you cannot afford to go to anything but great clubs. You know you cannot afford to go out to eat at all, right? To be very clear, not a single time.
I'm speechless.
Do you know you cannot afford that, though?
I get my lot.
I feel like it saves me so much time though, so I can work on my business.
Work on your business. How many hours a day are you working?
It depends. And now I'm doing more things now.
Average. Give me average.
An average?
How many days, where hours a day are you working?
5.
Then you don't have time. That's stupid. That's the stupidest thing I've ever heard. I'm sorry, I'm digging into you, but that's dumb. That's dumb, and you need to know that's dumb. That's why I'm being rough. 5 hours a day? Oh, poor me, I'm working 5 hours a day and I can't cook. What do you mean it saves you time?
To all the people who are like, she doesn't want to work, she wants to marry rich and like have a fantastic life. Oh my God, she must be so lazy. She must like not be very bright. Like she's just not very capable, you know? Let me tell you, I went to Berkeley and I got my master's at USC. I'm extremely, extremely overeducated. And you know what I did with that overly educated brain of mine? I figured out the smartest thing I could do. The most efficient usage of my time, my energy, my resources for the most optimal path. I used that big, juicy brain of mine, this brain that has been used in an advertising career, a career in tech, international business consulting. I've done it all. I've worked with Heineken, I've worked for Samsung, I've worked for Unilever, I've done things for H&M. And I finally used this big, extremely competent brain and I really figured it out. And the smartest thing that a woman can do is marry rich so she doesn't have to work. Sis, we simply just don't make as much and we simply don't have the testosterone. So we burn out way, way faster and everything takes a much more intense toll on us. So ladies, honestly, while you still have your youth, your looks, your energy, the best ROI for you is to marry a provider, is to date high-value men. Let them go to work for you. Your job is to enjoy your life. You have so many creative passions. You have so many hobbies. You have so many things you want to be doing, so many things you need to buy. You don't have time for a job. At least not a 9-to-5 job. Slaving behind a desk.
So exactly what she just said inaweza ika sound very dumb kwa mtu ambaye ni too feminist, inaweza ika sound ridiculous, inaweza ika sound misogyny, lakini kiuhalisia, naomba hii kwa wadada wote ambao mnaangalia video hii, wherever you are, take your time, sawa? Chukua simu yako, njoo kwenye comment section au come to our Ni Muda Podcast social handles, IG, TikTok, YouTube. This is an example. Would you rather be like a billionaire, a lawyer or a judge with a stress work of going to court kila siku, unaenda court, mahakamani, mahakamani, you make good money, lakini ndo hivyo, kazi zenyewe ndo za stress, lakini you have to be there day in day out for the rest of your life? Or have a dude ambaye he can do those stressy things, labda ni judge ama whatsoever, wewe akakupa option, sawa? Like what's your, akakuuliza like what's your target, what's your goal, what's your purpose? Ukasema labda I like modeling, I like business, I like what else, wanawake wanapenda nini, people, vitu ambavyo vina associate with watu. Ukasema I want to interact a lot with people, relation and stuff like that. Wambia okay, then nitakufungulia labda supermarket sehemu fulani, nitakufungulia labda nyumba za kupanga sehemu fulani. Then wewe unakuwa unafanya moderation ama unafanya biashara yako in a flexible hourly. Yani unaweza ukaenda siku nyingine, siku nyingine ukamtuma mtu, siku nyingine usiende. Yani unakuwa una flexible times. So you can go out, you can go chill na mume wako, but huna stress za kwenda kazini kila siku. Which one will you choose? The guy with that potential or that potential be you with the stress of your life? Down below, comment section, tukutane. Tacheka mie nione Watanzania wangapi wanaenda kwenye bilioni.
Okay, that was all for the video, guys. Make sure you subscribe to this channel. Kwa Kiswahili subscribe ni nini? Kuna mtu anajua kusubscribe kwa Kiswahili ni nini? Bonyeza, jiunge, jumuika. Sijui kama unajua, weka comment hapo chini rafiki yangu. Lakini anyways, make sure you subscribe kwenye channel yetu, like this video na comment down below kuhusiana na hii video. Sasa my comment sasa, kabla sijaenda kuiandika chini, na sijui kama nitaiandika, naimalizia hapa hapa. Guys, especially the ladies ambao mnaangalia sasa hivi the western side, modern world. It's okay to be whatever you want. It's so okay kuchagua kuwa mama wa nyumbani, kuchagua kuwa mwanamke wa kutoka, wa kufanya kazi, kuchagua kuwa mpambanaji, kuchagua kwenda kulima, kuchagua kwenda kupigana ngumi, kuendesha mabasi ya datu, sijui yanaitwaje yale. Yanaitwaje yale mabasi? It's up to you, it's your choice. Sasa kwenye hizi choice unazozifanya sometimes, kwa hivi nilivyokuonesha, ni unaweza ukaangalia wewe mwenyewe ukaona is it better for me to go on that route, hiyo njia, ama sio better. What I'm saying is this, sio siku hapa kusema kwamba hawa wanawake wote ambao hawataki kwenda kufanya kazi labda kuna mtu anaweza akawatekea. Tuna ufahamu mkubwa sana ya wimbi la single parents. So kusema mtoto wa kike amtegemea labda mama peke yake au baba, au baba mwenyewe hajiwezi au hayupo, lakini amesomeshwa na huyo mzee wake, anaweza akatoka kwenda kufanya kazi. I mean, that's a valid point, mtu akafanya kazi. Lakini kwenye ufanyaji wa kazi na uhangaikaji, mara nyingi women wana acquire kitu kinaitwa testosterone, yani so testosterone. Yeah, ni testosterone in terms of masculinity. Sawa? Masculinity wanawake pia wanayo, lakini it's not that high to the men kwa sababu men wana chemical ya testosterone. Yeah. Wao wana nani tofauti wanawake. So kisayansi zaidi, kama mnajua sayansi mtakuwa mnaelewa ninachokisema, lakini wakiingia kule wanachukua zile tabia yani za kiume, ubishi, yani unakuwa dominant, unataka kudominate kila mtu, unataka sijui ufanye nini. Sasa hizo tabia ni mara nyingi ni za wanaume, sio tabia za wanawake. Akishaingia kule anabadilika. Sasa how long can she keep up with that? How long can she be listening? Can she be submissive kwa mwanaume wake? How long can she do that? Na ni kibaya zaidi pale ambapo hajalelewa na mzazi ama wazazi ambao wamemfundisha kuwa submissive kwa mwanaume ambaye anamtaka yeye. Let that sink in. Submissive kwa mwanaume ambaye anafaa na yeye anamtaka. Sio kila mwanaume, ladies, mtakuwa mwe submissive kwao. There are some dudes out there ni arrogance na watu ambao they are not even given a chance kuwa na mwanaume ambaye, mwanamke ambaye atasubmit kwao. So jua na wewe kuvet wanaume. Kuna wanaume na kuna wavulana. So whatever you choose is up to you. Sasa to naniliu my point in a short manner, do whatever you want. Lakini sisi hapa tuko kukujudge, tuko kukuambia kwamba society sasa hivi iko hivi. Kwa hiyo amka. Sawa, wake up. Whatever you're doing right now, you may see it fantastic right now, it's going, yeah. Lakini baadaye ndio hivyo wanakuambia Mother Nature gives you the gift, Father Time takes it away. Mama anakupa kila kitu, Mother Nature anakupa kila kitu kwa muda huu. Muda wako ukifika tu. Sio kufa, no, unakuta muda huko lakini ushazeeka sasa. Ukuwa mbishi, hutaki kumsikiza mwanaume, hujaolewa, unataka uwe independent, independent of who? Uwe huru kwa nani? Kwani kuna mtu anakuzuia? You can be independent but in a sense of your own things, lakini sio most of those wanaosema independent, independent, independent from a man, that's a reality. There's no capping that. Independent from a man. So who are you going to be independent to? Alafu mara nyingi watu ambao, mara nyingi most of the time wanawake wakiwa independent, they don't like dependence. Lakini wanaume wakiwa independent, they take dependence. Let that sink in your head. I'll repeat it again. Yani wanawake wengi au mabinti wengi wakiwa independent, mara nyingi wanapenda kubaki independent na watu ambao wamecycle nao, tofauti na wanaume. So kwa mfano labda mwanamke labda na mtoto wake, atabaki yeye na mtoto wake, lakini mwanaume hata kama ana mtoto nje Ana watoto labda ni familia hii na familia ile, but ataendelea kukea kwa yule mtoto. So by saying that, ukija ukiangalia kuhusiana na hii movement, I think hii movement, I believe kwenye wanawake wote. Na kama kuna feminist anaangalia hii video, mimi nakuomba kama dadangu, mdogo wangu, naomba unidefine mwanamke ni nani. Sawa, define for me down there. Who is a woman to you? Kwa sababu gani? I don't believe kama kila mwanamke anaruhusiwa kuingia kwenye organizations za feminism. Mfano, mwanamke ambaye anapenda kufanya kuwa kwenye yani ni mwanamke wa nyumbani. Sawa. Anapenda kufanya chores za kawaida, kumjali mume wake, kuteke, hataki kutoka, anataka kutoka nyumbani, haendo mambo ya nyumbani. And mind you, mambo ya nyumbani sio mchezo mtu wangu. Mambo ya nyumbani, kutake care nyumbani pale pasafi, everything is yente yente, sio mchezo. Unajua mtu mwingine anaweza akaa akachukulia like as a man, waulize hata wanaume, like to take care of a house is not something small. So pia hiyo ni kazi. So kama kweli nyie mnawasupport ya watu, naomba niulize tu swali, who is a woman to you? Kwa sababu gani? Ile siku tunaona ama hata hizi International Women Day, kwa macho yangu, correct me if I'm wrong, most of the pictures, artwork and whatsoever zinazowekwa kwenye IG, zinazowekwa mitandaoni WhatsApp, zinazowekwa Facebook, sehemu yoyote vile siku ya International Women's Day, they are only celebrating corporate women. Corporate women, wafanyakazi ambao kwenye system ama ajira. Sijawahi kuona siku wamecelebrate mtoto wa kijijini huko, mwanamke ambaye analima na familia yake, anapambana, mwanamke mwenye watoto wanne huko kijijini anapambana. It is women empowerment, si ndio? Lakini mbona hao watu hamuwaoni? Quick question. Wewe ambaye uko kwenye corporate space, sawa? Kama kweli mna empower women, kwa nini mnaajiri watoto wa kike kama wafanyakazi wenu nyumbani? Let us sink in. Empower them. Kwa sababu mkiwa empower tutakuwa tuna less wafanyakazi wa kike majumbani. Itawasaidia wanaume zenu wasichiti na wafanyakazi, si ndio? Simple. Itawasaidia nyewe wenyewe kufanya kazi za nyumbani kama kweli mnaamini kwenye wanawake, si ndio? Itawasaidia vitu vingi sana. I think you should also empower those girls. Yeah, msiwafanyishe kazi, empower those girls. Let them also know the education. Anyways, sina mengi ya kusema zaidi ya hayo. Nilikuwa naitwa Alvin Da Vinci. You can check my IG page Alvin Da Vinci. Make sure unakuja na comment yako pale. You can DM me kama unaona nilichokisema sio sahihi kwako wewe, lakini I think that is the reality. You guys should also empower watu wa vijijini, you should also empower wafanyakazi ambao wako majumbani kwenu sasa hivi na wengine wanaangalia hii video, waambieni hao wanaosema feminist, women empowerment, mbona mimi niko hapa shule unipeleki, au mshahara wangu usifanye niende shule? Sasa wamechagua kutokwenda shule, mbona mwaforce hao? Lakini anyways, yada yada yada, mwisho wa yanta yanta. Nilikuwa naitwa Alvin Da Vinci. This is Ni Muda. Take care of yourself. Make sure you like the video, subscribe down. Jumuika, jiunge na sisi kwa kusubscribe down below and make sure you take care of yourself. We tuko IG, tuko TikTok na tuko YouTube. Bye.